Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni, ambazo zinaongelewa na kila mtu sasa hivi, zina taradadi huko mtandaoni. Sasa tupo na madada Sabra Mami the Brand anaendelea kuonyesha matashtiti mtandaoni. Jana tuweza kuona Mange Kimambi aliweza kumshauri na kusema kwamba hey, sasa hivi mpaka tunatuimbia na nyimbo kwamba tumekondeana kama uzi, wakati wengine tulikuwa tunakutetea kipindi kile upo kwenye hali ngumu, kipindi kile Queen Darleen anaongoza usukani, mume wako kipindi hicho hakukumbuki kabisa. Na tunakumbuka kipindi fulani Mange Kimambi aliweza kuingilia na kusema kwamba ni bora sasa hivi mwanamke utafute mwanaume mwingine, lakini Mange Kimambi alikuwa hajui kama yule mwanamke ni mjamzito. Alisema kwamba ni bora sasa hivi katafuta mwanaume mwingine ambaye atakushughulikia uweze kuzaa, kwa sababu mwanaume wako sasa hivi anaonekana yuko busy na amelewa na ustaa wa familia ya kina Diamond, kwa hiyo hawezi kuconcentrate na wewe tena, akaweza kukusaidia uweze kuepukana na hilo tatizo la uzazi. Lakini hicho kipindi Mange Kimambi anashauri, kumbe mdada huyu alikuwa ni mjamzito. Sasa jana pia aliweza kuposti video tofauti tofauti akiwa anaimba, anacheza vitu kama hivyo. Unajua Asifa ameshakuwa mtu wa hivyo, yani Asifa ni mtu wa mbwembwe mbwembwe nyingi sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kule kwake aliposti video hiyo, kama unavyo, ngoja nikuanze video
Mwatangasefu popote ulipo, Wasiti Mwanamadi, Mwatangasefu popote mlipo. Mama Mshenga popote ulipo, Mama Rukia popote ulipo, Mama Mwasiti popote ulipo.
kama ulivyotoka kuangalia video, afa akaja kuandika ujumbe na kusema kwamba anawatakia weekend njema. Baada ya kusema hivyo, kuna shabiki mmoja alikuja akamwandama sana kwamba hey, sasa wewe umezidi, sasa umezidi, maana kila siku ni wewe, kila siku nataka uonekane, tumesha kuchoka, hem badilika maisha bana, sio vizuri, unajua zile. Na Sabra kabidi ajibizane naye huyu shabiki kwa sababu umemfuata kwenye peji yake, kwa inabidi mmalizane huko huko. Huyu hapa yeye anajiita Uma Bia, si ni jina gani, si la Kiarabu, lakini ndo aliandika ujumbe kwenda kwa madada Sabra akimwambia kwamba apunguze mbwembwe, maana imekuwa too much sasa, kila siku kila siku. Wengine wanasema kwamba wewe bila mshukuru sana Queen Darleen kwa sababu bila yeye usingejulikana, yani bila yeye usingejulikana kabisa. Ungeendelea kuwa, yani ungebaki tu kwa mtu wa chini low key kabisa, lakini ndio hivyo. Tuseme kila kitu kinatokea kwa sababu huenda Mungu ndio amepanga iwe hivyo aweze kujulikana. Huyo akaja kumwambia kwamba alimshauri baada ya posti video na kusema kwamba anatakia weekend njema. Huyo akaja kusema kwamba punguza istizahi, punguza istizahi hizi sio njema. Mbaya mume wenu kama mke mwenzako alikuwa mbaya, kwamba mbaya ni mume wenu kama mke mwenza ambaye ni Queen Darleen alikuwa mbaya, ala amepigana vita yako, mtoto kakujalia na mume wako upo naye tena. Hii haifai tena kuwa unaonyesha mtandaoni. Huu muda ni kurejesha shukrani kwa muumba wako, na hivi ufanyavyo unazidisha uadui na unazidisha uadui na dua mbaya kwa ukewenza, kwamba ukewenza halali yao mara ongezewe mwingine. Muombe Mungu akujalie hekima na subira kuhendo mitihani ya ndoa. Kwa hapa kidogo mwishoni amevurugika, lakini anasema kwamba punguza istizahi, sio njema. Mbaya ni mume wako na wala sio mke mwenzio ambaye ni Queen Darleen. Alikuwa kwamba kama alikuwa ni mke mwenzio, kama alikuwa ni mbaya, ala amepigana vita yako, mtoto amekujalia na mume wako upo naye tayari sasa hivi, haifai tena kuwa unafanya mambo kama haya. Muda huu ni wa kurejesha shukrani kwa muumba wako na Akasema ila hivyo unavyofanya unazidisha wadui na dua mbaya, ukiwenza halali yao mara unaongezewa mwingine. Muombe Mungu akujalie hekima na subira kuhendo mitihani ya ndoa, kwamba inabidi upunguze maneno maneno, kwa sababu huenda mwanamume akaja tena akakuongezea mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni bora ungetulia, ungekaa kwa kutulia na sio kuwa unaongea ongea kila saa, unajipost post, unafanyeje, majigambo ni mengi. Kwa hiyo inabidi bora ukae kwa kutulia kabisa, kuweza kuepuka haya mambo na hivi vitimbwili vya mtandaoni. SABRAH akaja akamjibu akamwambia kwamba kwani wakati wanaoana mimi ndo nilikuwa mshenga? Dada samani, sio shida zangu. Umeona kwamba kwani wakati wanaoana mimi ndo nilikuwa mshenga? Dada samahani, sio shida zangu. Baada ya kujibu hiyo hivyo, huyu hapa akaja akamwambia kwamba fact kabisa umeongea, ni vizuri. Wasema kwamba well said, maana haya mambo bana huwaga yanapinduka. Yaendelee kujidai na kujimwambafai, lakini mwisho wa siku atakuja aachwe tena. Wanasema kwamba say it again, wanasema kwamba maneno mazuri kama unafanyia kazi SABRAH. Wanasema kwamba point, lakini umeshauriwa vizuri na huyu dada, naomba usiwe jeuri. Wanasema kwamba anajikuta sana naye huyu Kumbula, hata DARLEEN aliolewa halali kwa dini. Wanasema kwamba big point, wanasema kwamba umemwambia ukweli, lakini ni ushamba tu wa Insta, anataka kuonyesha yeye anajua kila kitu. SABRAH tulia. Wanasema kwamba mke mwenzie hakuwa mbaya, nadhani huyu alikuwa akimprovoke ili yule aonekane ni mbaya. Wanasema kwamba huyu SABRAH anachofanya hapa ni kutengeneza jina lake na hii inamsaidia sana kwenye biashara zake. Naomba mwache akuwe kistaa zaidi kwa ajili ya mambo yake ya kibiashara. Mume akiamua kuondoka tena aondoke tu, ila mwisho wa siku kuku hawezi sahau banda lake, atarudi tu wakati ukifika. Huyu mwingine anasema kwamba fact dada, umeongea ukweli sana dada kwa kumshauri SABRAH, kajisahau sana huyu, siku akija kumkuta tena sijui ataenda lilia wapi. Jasiri haachi asili. Kama kaweza kwa Queen DARLEEN hashindwi kwa mwingine pia. Kwa hiyo mwache endelee kujimwambafai. Anasema kwamba dada, ni kweli mimi nimejisikia raha sana kama vile ujumbe huu unanihusu mimi, maana naona vita mpya itaibuka muda sio mrefu. Sipendi ila natamani ningesema kitu, ila ukisema utapewa jibu baya, wakati ni kwa ajili ya mume wake. Siku zote mtu anayeambiwa ukweli huwa anachukua kama vile unamuonea wivu. Kwa hiyo mimi namshauri, lakini ndo hivyo, anajifanya yeye ni mjuaji. Huyu anasema kwamba mwambie Isiaka ampe mwenzie taraka yake. Huyu anasema kwamba SABRAH si ndio wewe jamani, hapo kaandika vitu vibaya. Anasema kwamba SABRAH, punguza ukali wa maneno. Kaa chini, tafakari mdogo wangu, mrudie Mwenyezi Mungu, fanya maombi kwa ajili ya familia yako, sio vijembe kwa ajili ya walimwengu, na ukumbuke yule hajapewa taraka. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. So, kwa hiyo bado ni halali kwa mmeo, achana na mambo ya kiki. Najaribu sana kutafuta mnafiki wenu baina yako na mke mwenzio, yule asingejua ya kwako bila mmeo. Kwa mimi naamini mume wako ndo mnafiki wa kwanza, anatoa habari kwako anapeleka kwa mke mdogo ambaye ni Queen DARLEEN. Basi kwamba umesikia na kuona na kupitia mmeo, na ujui huenda ndo furaha ya mmeo, maana sisi wanaume tumeumbwa kucheza na akili zenu. Jitulizeni shemu wangu, haifai kujionyesha mambo ya mtandaoni. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa mwanadada SABRAH wakimwambia kwamba aache kujimwambafai mitandaoni, na yeye amewajibu kwamba huyu akaja kumwambia kwamba mwambie mmeo ampe talaka, na yeye akamjibu kwamba mimi kipindi natongozana sikuwepo, kwa hiyo sitaki kujua hayo.